Mvua, mtazamaji, inatarajiwa kuendelea kunyesha katika maeneo mengi ya nchi. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa sawia na mwambao wa pwani. Na kesho asubuhi ni kwamba mvua itakayopishana na vipindi vya jua inatarajiwa katika maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Moyale, maeneo ya Mandera na viunga vyake, maeneo ya Kisumu na maeneo ya Kitale pia kunatarajiwa kuwa na mvua itakayopishana na vipindi vya jua. Maeneo ya Meru na maeneo ya Nyeri kunatarajiwa kuwa na manyunyu ya mvua ya hapa na pale. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba kaskazini mashariki kutaendelea kuwa na rasharasha za mvua. Maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru na Eldoret kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Mwambao wa pwani kutakuwa na hali ya mawingu japo kutakuwa na rasharasha katika sehemu chache. Tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 37 katika maeneo ya Lodwar, maeneo ya Mandera yatanakili kati ya nyuzi 34 na nyuzi 25. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 25 na nyuzi 16. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Uwe na usiku mwanana.